E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United umetamatika salama katika dimba la Azam Complex Chamazi, huku Simba akibuka na mabao 2-0 na pointi 3 muhimu kuendelea kujikita nafasi ya tatu kuitafuta nafasi ya pili ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Baada ya kutamatika mchezo huo tumeona matukio mengi, lakini tukio la goli ambalo limekataliwa la Tabora United limezidi kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii. Tabora United wamenyimwa goli katika ufungaji ule wa goli inaonekana mpira ulidunda, uligusa nguzo ya juu na kurudi langoni kama bao la Aziz Ki kule Sundown kule Afrika Kusini lilivyokuwa. Hivyo Tabora amenyongwa, amenyimwa bao halali kabisa, bao ambalo lingewarejesha mchezoni, na mchezo ulikuwa ni bao 1-1. Hivyo baada ya kufunga goli hilo na kukataliwa, basi Simba wamefanya shambulizi na kuweza kuifunga Tabora bao la pili, mchezo ambao umetamatika kwa bao 2-0. Lakini kitu ambacho kinashangaza ni goli halali ambalo wamenyimwa Tabora United, goli ambalo limenyimwa, goli ambalo lilikuwa safi kweli kweli, goli safi ambalo limegonga nguzo ya juu na kuweza kurudi na kuvuka mstari ule wa lango la timu ya Simba. Hivyo Simba kapendelewa katika mchezo wa leo. Waamuzi wameshindwa kutafsiri vyema mchezo huo na Tabora kanyongwa, kwa maana goli halali ambalo wamefunga Tabora United na kuweza kukataliwa. Hii sio haki, waamuzi wanatakiwa waliangalie hili. Hii sio haki, Tabora kanyongwa, hivyo Simba kafaidishwa kwa kile ambacho kimetokea. Na baada ya kufunga goli lile, basi Simba wamefanya shambulizi la haraka na kuweza kupata bao la pili ambalo limewatoa mchezoni Tabora United. Hivyo Tabora wamenyongwa, wamenyimwa bao halali, goli safi kweli kweli ambalo limedunda ndani kabisa, limegonga mtambao wa panya na kudunda ndani. Hivyo mwamuzi akaamuru kwamba sio bao, lakini ilikuwa ni goli safi, goli halali la Tabora United. Tabora wamenyongwa katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Nini maoni yako kwa hiki ambacho umekiona? Je, Simba kapendelewa au goli alikuvuka? Kama wewe umetazama vema mchezo huo na kuweza kujionea nini hasa kimetokea pale, tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia ambaye hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.